Guys, and welcome back to Empire Group Production. My name is Shiko Gitau, and of course, ukituona sisi watatu, jua basi it's the Enter Square and it's the Relationship Wednesday. Je, unafahamu mapenzi kitam tam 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 tena sana?
Tam tena sana.
Unafahamu mapenzi kitamu?
Kitamu.
Aya, director anacheka.
We, cheki, fanya aje?
So you know how to sing.
Kitu msipeane ya.
Ah, lazima ume
Lakini hivyo tuacha itaenda tu.
Director knows how to sing, but he cannot sing to his girlfriend.
Manze.
No, who said so?
Who told you?
Kwanza mimi Relationship Wednesday.
I know.
Manze, we are going to talk everything about a relationship. If you have any situationship that you are going through, comment down below. Ama pia unaweza tu inbox pale hivyo kwenye mitandao yetu at I_amShikoGitau. We won't reveal like your name. Mitandao yako everywhere.
At Jitabi Suleiman. Mimi nitakusema.
Director call.
Sikia hiki. So don't DM this one.
Nitakusema.
Me personally, nita hide ID because anyway, we are here to solve your relationship problems. Yes, of course, my mic is on. Now, there's this statement I saw somewhere, and I want to read it out to you so that we can have this discussion in depth. So, this is the thing that I read somewhere. I quote, "Men who drop the album after sex or propose marriage with no ring after something great happens are caught up in the moment. Don't get sucked into male impulse and start picking out wedding dresses, updating Facebook statuses and telling your girlfriends he's the one. You're falling for him because he's giving you the level of love you've been searching for. But you have to use common sense. So many women are confused when a man leaves her or starts to distance himself after the honeymoon period. These women look back to the good times when he called her perfect and claimed that she was a blessing. To have someone reject you and start dating another woman after being told how you were his soulmate hurts. But don't be bitter. Understand his thinking. Not every man is lying to you when he proclaims your greatness or tells you you are different. He is most likely caught up in the thrill. He needs time to calm down and truly get to know you before he can stand behind those words." So, I'm trying to look at that continuation. But anyway, in the meantime, hii yote, it's all about, okay, it's written men who drop the album after sex or propose marriage with no ring after something good happens. So this, what it means basically is, maybe you may fall in love with someone, then you have that ka stand. I don't want to call it a one night stand, but that ka moment, that ka good moment, and you think that this is the one. But it happens that maybe, for example, for most of ladies, this is what they say, that after maybe that ka time may have sex together, they tend to like distance themselves from the relationship. And now, apart from the sex thing, we also have some people who, after getting so much impressed by something,
Call that director here.
Director anatoroka hii, lakini akirudi lazima tutamwambia.
Imagine.
So basically, pia inamaanisha maybe someone amekufanyia kitu and you think this is the one. Can I give an example?
Give.
Ebu you guys, I'm talking to you who is watching us right now. Remember that first time you met that guy? Ebu remember. Ume remember that one guy? Remember that one first time you met that lady? Umekumbuka? You remember the sweet words yenye mlikuwa mnaitana?
Bas.
Did it ever cross your mind that hamtakuwa pamoja sahi? Haijawahi. Lakini tusidanganyane, mimi nime go through it. Jitabi, ume go through it, ndio?
Mbaya.
Director, ume go through it? Amesema yes. So guys, we want to know like mbona tunakuanga na those rushing moments when you're rushing into something after something good happens. But now, just to continue reading, So when a man tells you like you're the best, or a lady tells you like you're the best, I'll continue reading as it was written. Not every man is lying to you when he proclaims your greatness or tells you you are different. He's most likely caught up in the thrill. He needs time to calm down and truly get to know you before he can stand behind those words. So you can't stand behind the words you told your ex, who you thought you could have beautiful children in Canada. I know, msijali, you needed time. Yes, you are special, but until he is down on bended knee, holding something he spent 3 paychecks, yani mishahara ya miezi 3 ama sijui ni miaka 3, holding something he spent 3 paychecks on, then assume he's just talking out of his ass.
Mhm.
Eh?
If he truly thought you were the wifey type, you will be his wife. You will be his wife. But unfortunately, right now, you're single or in a situationship.
Mm.
So we are here to talk about those moments wakati you just rushed things.
Mhm.
I'll start by myself. Story, story.
Story come.
Story come.
Story, story.
Story come.
Story come.
So, guys, yeah, of course, sita mention majina, but anyway, we are here to help each other.
Uh-huh.
This time, I won't mention the year because me, sincerely, all of my exes huwa tunaongea, so msee anaweza watch
Mhm.
Sema tu mwaka.
ajue 2020 nilikuwa na yeye, so ni mimi anaongelelea, sitasema mwaka.
Ni jeje.
I won't, sisemi, wewe utasema yako.
Sema tu. Tudanganya hata 1990.
Hey, we, unataka nikose msee akidhani mimi ni mzee hivyo.
Unachoma wai?
Anyway.
Mhm.
You look
So there's this specific year.
Mhm.
Let me tell you. Yani this one was like, I don't know.
Mhm.
Yani mi nilikuwa najua huyu ndo ule msee.
Bas.
Mimi hii story ya kusearch nishamaliza.
Mhm.
okay.
So this guy, kai karibu niseme place, aki angejua. That guy used to call me like multiple times in a day. We used to have such mature talks.
Mhm.
Man, mi nilikuwa nimesema huyu ni yeye. There's even a day I almost told my mom about him. Basically because I thought he was so mature. So the worst nishaifika is, hey, wacheni niwaambie sasa. Wakati nilikuwa nachagua campus, I know aki hapa najua atajua, but anyway wacha niseme.
Mhm.
Wakati nilikuwa nachagua campus, I made sure I chose a campus that pardon?
Next to where he lives. Next to where he lives.
Yeye ndo amesema, si mimi.
Na si ni ukweli.
Ni ukweli.
That is where you are going to continue.
So every choice that I was making, I made sure that hiyo campus iko around
Hiyo area.
hiyo area, because hata yeye pia alikuwa ananicall ananiambia please join this campus.
Okay.
Nisiseme ni gani, but anyway, imagine I did, like I successfully chose a campus yenye ilikuwa karibu na yeye na nikaitwa. Yani hujui ile furaha nilikuwa nayo. When I got that message nimeitwa hii campus, I swear, I remember I was alone in the house, lakini nilishout. It was around 7:30 p.m. and I tell you, even imagine even neighbors knew, like wanashangaa what's happening.
Hebu demonstrate venye ulishout.
Demonstrate.
Demonstrate.
Nilianguka manze, siwezi jiangusha hapa hivi cause ya venye nilikuwa nimefurahi.
Uangushe tu. Tutaweka mattress.
But let me tell you, one year later, one year later,
Mhm. Mhm.
tell us your story.
Bombo clat.
Ah, huwezi niache ni suspense mimi.
Manze iliisha, iliisha.
Endelea na hiyo 1 year later.
How?
Kwanza mlidate miaka ngapi? Ama miezi ngapi ama siku ngapi?
So before campus, ilikuwa 2 years yote.
Ehe.
One year before campus, then one year after campus.
Ehe. Ehe.
But cha kushangaza, even after me joining campus, for that one whole year, I think we only met twice. But girl child didn't see. I didn't see.
Na uko karibu na penye anakaa.
I was blind. Like but I know. Wacha Niwaambie, usione venye wananichekelea. We have even worse stories. I'll pass the mic to the I'll pass.
We yako ni worse. Unaishi kando yake. Unamuonana twice. At least long distance. Ina mapenzi tu.
But the good thing, let me share the good thing of it.
Mhm.
So me after kuona hii kitu manzeni kama na force.
Mhm.
But it was the only thing, it was the only relationship nishai force.
Mhm.
So after kuona na force, me I ended it.
Mhm. Mhm.
Now the good thing, imagine the guy.
Tunataka kujua hapa kwa kupatana siku mbili tu. Umekuwa ukimtafuta, ukipiga simu ama huko unajua kwake ama na uko na namba yake,
Okay, si hivyo.
Mhm.
unaishi kando yake.
Mi naweza sema he, hapa nitakuwa namtetea, but what I thought that time is kuanga busy, 'cause yes, no, like sincerely, like job yake is kinda demanding.
Akili yako ijui kuambia tu enda tu kwa hiyo nyumba uende
Lakini siwache kunitusi, even I was, yani nilikuanga heartbroken and you're even making it worse.
No, we are just making this sense. Your school is here, his house is there.
Mhm.
Wacheni kufanya ni kama ni hapa ni hapa, ni place ya kuingia gari, excuse you.
Mhm.
Wapi?
Anyway, I'm passing the mic because I'm not going to give much details, but before I finish,
Hii story
Ah, ah, hii
no,
tunataka kusikia.
story lazima tuisikie.
siwaambii. The good thing is that the guy came looking for me later, but I was so much gone. I was so, so much gone.
Oh, he came back.
Mwenye aliacha udem tafadhali. Kujia kuja muongee.
Hakuna nani amekwambia siko taken?
Hii mali ni safi. Aya.
Hey.
Exactly, that's the point. Give us your story.
Kuna msee?
Yeah. Ah, oi, sijasema ya.
We.
Hey.
Ni mngoje.
Hauna msee ama uko na msee?
Siwaambii sahi. Fanya hivi.
Ushasema, lakini udem atakuja kutuambia kama ako single ama ametekiwa.
We director, please tell us time yenye uliwahi rush vitu like I did.
Mhm.
Mimi nishairush vitu kweli.
Wewe ni
Na mara mbili. No, ni kama tuna relate, lakini yako na hii, this was a joke.
Tuna relate.
This one was a joke.
Yeah, I was young.
Jitabi.
Yeah, man.
Hii story yake naye hapana, si ndio?
Yeah, pia mi naelewa mi
Hii ni joke.
Ni jokes manze.
nilikuwanga young.
Mi yangu ni ati walikuwa mbali. Sasa ndio afike penye niko. Hiyo na inaende.
Lakini nayo character development was even worse.
Yako. Ya nani, yako ama yangu?
Yako.
Wewe unajua story yangu wewe. Do you know my story?
Hebu tuambie.
Were you there?
Tuambie.
See, you told us.
Were you there?
You told us before.
You told us long, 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 long ago.
Akidanganya walai. Akidanganya tunasema. We have the whole script.
Oh, si hawa wasichana watanimaliza.
Alituambia, ongea.
Hawa wasichana watanimaliza haki.
Acha kumaliza. We have given you humble time.
Kwanza nyinyi wawili. Sasa nianzie wapi penye niliachwa? Mimi kwanza niliachwa. Hii yake ni mwanaume alimwacha, mimi ni dem aliniwacha.
Eh? Mimi ndo niliacha mwanaume, mi sikuachwa.
Sasa niulize, mbona mademu mnatuacha hivi?
Acha nikwambie kama hii yangu it needed like I said before, I was sincerely, I was emotionally mature per se. Lakini wakati nilijitambua, nilijirealize ama whatever it's called, niliona hapa hivi nafanya ufala. So nika step down.
Okay. So after 2 years, hiyo ni waste time. Unajua 2 years inakutosha kuolewa.
Lakini unajua kitu hadi mimi hujiambia hizo times tulikuwa tuna date tufanye like we nikuulize hizo times singeolewa.
Sasa kumaanisha you guys were just dating for nothing. Ukiingia into a relationship, you have to know what you are dating for.
Ile ilikuwanga peer pressure.
Then why did you get into a relationship? Kani peer pressure?
Acha nikwambie hata wewe kuna time uliwahi date. You know, I've heard stories of even people who are dating at class 6. We have people out there.
Mm.
Class 6 mna date mpelekane wapi? Ati unaita msee girlfriend yako.
Kuna watu wako class 6 na walimaliza si primary wakamaliza high school na bado wana date wako.
Heri.
Na hata wameoana.
Hiyo kurogwa.
Ati?
Yaani kurogwa. You are not normal.
Hiyo ni luck. Jitabi ni kama hujaipatikana kwa hiyo, wewe huna hiyo baraka. Hauna hiyo baraka. Sorry to say, but the three of us
Sisi ni Israelites. Tunatembea for 40 years.
tumetafuta. We,
Mhm.
So mimi nilichezwa.
Nikachezeka, nilichezwa nikachezeka kabisa. Lakini yangu ilikuwa worse, mi sitaki hata kuikumbuka juu. Yangu ilikuwa worse.
Tuambie. Lakini
Si nyi mnasema mnajua story yangu? Hebu iseme.
Walai, umenipea ruhusa.
Iseme je, mimi ilikuwa worse.
Ilikuwa worse.
So first of all, ukiona amekataa kushare, I suppose venye tulijua hii story, it was out of a song.
Yeah, man.
Ebu waonjeshe.
Wangu atakalishwa nyumbani atokai. Ai, jerai, subiri ni kuone, bado
Jamani.
Imagine.
naliuguza.
Jeraha. So it was like tulisikia hiyo song ndo akaanza kutupea story.
Out of that song.
So basically what happened to our director right here is this long distance relationship was kind of rough. Sitasema pia like the locations pia ili msi asiweze kujishuku or anything, but what happened, our bro right here called one day akauliza huyu msee, "Uko wapi?" No, this guy has been like, venye amesema alimeet twice, amekuwa like kutaka kumeet wa meet occasionally, but now the other lady was like, Mm-mm, mm-mm." Like unaona zile excuses, something like that. So this one day he calls the lady, akamuuliza, "Uko wapi?" Akamwambia ako kwa hao, lakini kwa background this ngoma ngoma kama za nganya za runga hivyo sasa.
Kama ngoma design nyingine.
So wakati alicall huu msee, akasema ako home, mara akasema sijui ako kwa jirani.
Majirani ndo wanapiga kelele, yako ndani ya keja yake. Kwake hakuna system. Lakini singesema hiyo juu obvious atajua tu.
But anyway, so later on, because the guy has done a course that is quite tricky kumchezea akili, akaamua kutafuta location ya huyo dem akiwa mahali alikuwa. Later to find out that the lady alikuwa somewhere in a club. Now later on, bro tells us that alikuja kurealize, no, this lady came to tell you alikuwa na ka something na classmates wake or some, sindio?
Yes, yeah.
Alifunguka.
Alifunguka roho, yani aliamua tu kusema ukweli. Na hiyo kitu hata afadhali angenyamaza, mi hata nijue hakuna kitu inaendelea. Sasa hii
Wacha hata mi nicheke. Anyway, sitaki kuchekelea, but si mmenichekelea. But anyway, hiyo ndio ilikuwanga story. Dem alikuja kumwambia, "Hiyo ni aje manze, mi nimekuwa na beshte yangu na si kukua pekee, tumekuwa tuki have our good time." And I think that's where story ya long distance relationship inapeanga watu tashwishwi. But anyway, not all, just a few. For example, kwake haikuwork, but we have people out there ambayo inawaworkia. Anyway, Jitabi, when did you rush things?
Yeah, man.
Ba.
Uh-huh. Oh.
Huyu ndio Taliban, acha tusikie venye Taliban, hebu tupatie story.
Nyi wabaya. So my story is, it is not that bad. Yangu iko tu sawa.
Kwa sure.
Iko sawa honestly.
Wale ile siku atafunguka nitawaambia.
Ukweli. Yangu iko sawa.
Hata nitarekodi chini ya maji.
So I was dating with this guy. So the love was mutual, tulikuwa sawa, mapenzi ilikuwa imeshika, ilikuwa mbaya.
Ati mutual. Oh.
Mapenzi ilikuwa tamu.
Hiyo jina ni nzito.
Tulikuwa tunapendana.
Like you knew this was the person.
Uf, he was the one.
Like the searching process is over.
Yeah, man. Lakini mine is just short. So we were just in love and everything was just okay. Hadi siku moja akaniambia, akaniuliza, akaniambia siku moja nimchukue kanisani. It was on a Saturday.
As in umpeleke.
Ah, tuende naye kanisa yenye alikuwa anashiriki. So
We, hadi pasi alikuwa ajue.
I was like
Mimi nipelekwa hadi church.
so nikamwambia kuna haja gani tuende kanisani on a Saturday, mimi mwenyewe nashiriki on a Sunday. So our difference was alikuwa anashiriki on a Saturday, nilikuwa nashiriki on a Sunday. Akaambia let us just go. Unaona? So ni juu nilikuwa nampenda, tukaamua tuende kanisani. Hiyo siku alivalia suti, akaniambia nivalie dress. Mwanielewa? So tukafika, mbona mnacheka?
Hapana, endelea.
Hii yako inakaa uliachwa vibaya.
Mbona mnacheka?
Hii inakaa aliachiwa
Ah, ah.
Mkavaa
kanisani.
Ah,
suti na madress.
Hiyo kuachiwa kanisani, hebu malizia.
ah. Akavalia suti, alikuwa sawa.
Aha.
Tukafika kanisani.
Mika Nairo?
Kanairo. Tukafika kanisani. Nikaketi, lakini hakukaa na mimi. Nikaona ameenda pale kwenye altar. Akaketi. So tukaimba, acheni kucheka.
Ngoja. Kwa altar mahali mapasi ukaa.
Akaenda akakaa hapo.
Hakupigwa radi.
Ah ah.
Hiyo siku alikuwa anakuacha.
Hebu endelea.
Naona kijana wenyewe.
Alikwambia mbona hakukaa na wewe?
Hakuniambia, mimi aliniambia tu wewe keti hapa, akaenda akakaa pale mbele.
Aha.
Akakaa tukamaliza.
Niulize, hiyo suti ilikuwa black?
Director. Director unacheka hadi unatoa machozi surely.
Ulikuwa unafaa ujue hii ni red flag hii. Umevaliwa hadi suti
Hebu
Haya.
siku ya kuachwa.
hii yake ni funny.
So tukaanza kushiriki misa. Tukamaliza. So ikafika kwa mahubiri. So I didn't know this guy was a pastor. Do you know yeye ndiye alienda huko mbele kuhubiri? Like that guy preached. Alihubiri. You know mi nilisimama nikatoka juu. One, I'm not choosy, lakini siwezi olewa na pastor.
Hapo ndo ulichoma.
Na hapo ndo nilichoma na hapo ndo penzi letu liliisha. That guy preached first, wakati tulikutana hakuniambia yeye ni pastor. Unanielewa? He didn't tell me he's a pastor.
Alikushow
Alikuwa ameniambia alisoma electronic engineering. Alafu sasa wakati tulienda kanisani yani alitabiri, yani ilikuwa ni kama alishindwa kuniambia
Ali?
Aliprophesy kuachwa.
akasema.
Akasema
Aliprophesy break up kanisani.
hebu sikia huyu.
Yako ni noma. Yako ni noma. Afadhali zetu. Endelea na story. Endelea na story.
So guys, we had to take that break because now director is saying that aliprophesy kuachwa kanisa. Anyway, Jitabi, ulisimama ukaenda.
Ilibidi nimerudi nyumbani.
Ngoja, ulisikiza at least mahubiri kidogo?
Hey.
Ali preach about?
He was a good pastor. It was all about the ilikuwa sermon, if I can remember, ilikuwa about coming back and saying thanks to God, as in kama ulikuja ukaomba kitu then God akakifanya, unakuja back kumwambia asante kwa kutoa sadaka.
Alikuwa amekuja kusema asante kwa kupata Jitabi, baraka ikaenda.
Hii alikuwa anakuambia ki indirect.
It was that way. So after getting out of church, I had to text him kumwambia first he lied. Why did he lie to me? Ni electronic engineer. Na mtu ni pastor. Why? Okay, being a pastor it is not bad. It is okay. So tuko na Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel.
Haya.
It is okay, lakini why did you have to lie? Then secondly, I will not get married to a pastor. Unanielewa? Ingekuwa nashiriki church, it is okay. But a pastor, it is where I draw the line.
Why?
One, personality yangu si personality ambayo nitaolewa na pastor.
Huyu ashajikubali.
I know the reason as to why.
Nilishajibu. Which reason? Director, which reason?
Yaani uliacha msee 'cause ni pasi.
Pastors prophesy wanaonanga mbele.
Uliogopa.
Angetoanishiwa mbele ya watu. Kwanza nikiwa home, haya, nasikia tu I prophesy one lady will cheat on me.
Kai. Ebu ngoja kwanza. Now what was the response after now you sending the message ama after? Yani huyu msee imagine msee anaachwa akihubiri, labda msee alikuwa na preach alafu akasikia ka message kuangalia hivi ni break up. Really?
Yeah. Juu.
Aha, so Jitabi, nataka utuambie umetuma text. Manze na msee ako kwa pulpit ana preach. Ali reply.
Mi sijui alitazama saa ngapi. But that guy, he responded back saying, hiyo time eti after alikuwa malize preaching, ilikuwa ni introduced to the pastors and the bishops. I was like, what are you saying? So that's why alikuwa ameniambia nivalie hadi dress. So that day ni kama ilikuwa introduction.
Okay, sorry to say but heri hivyo basi ulisimama tu ukaenda.
I had to. Because hata hivyo ningemleta aibu mbele ya the bishops and the priest, si priest, pastors. Hey, but then I had to block him and delete his number. But sahi I don't know where he is.
We, that was a tough one.
Yeah, man.
Aki mmenicheka, lakini ya Jitabi nayo it was quite something. Now, looking into this whole discussion, yes, of course, even you have your own stories you can share with us if you are at all comfortable sharing pale hivyo kwenye comment section. But we are saying, yani wase who are blinded.
Sana.
Basically, zile like the first first days unapata msee nyi mnaitana ma sweet names, you're doing karibu niseme tu mighty things for each other, eh? Like you can even like toka kwako saa 8 ya usiku uende kwake. Let me give you, sijui nisemei, but I pray that huyu msee ataona. Unaona huyu msee, like during our first first day there was a time alikuanga like somewhere mbali, sitasema ni wapi, na mi nikuanga mbali, and imagine this guy wanted to take a flight to where I was,
Wow. Hey.
na sahii hatuko pamoja.
Where?
Sisi ulikuwa unapendwa.
Mapenzi.
See, of course hizo ni zile thrills, yani msee alikuanga you're happy for the moment, but you haven't taken time to like know each other so that you know if at all you can like take this sacrifice to that extent. 'Cause ebu acha we nikuulize, wewe ushaifanyia like a lover, now let me say now an ex, something yenye sahii unajiuliza, where was my mind like mimi kufanya hivyo? Because according to it, it was a big sacrifice, but the person wasn't worth it.
Ma ex wangu wote sijaifanyia hivyo, lakini current wangu nimefanya vitu ma sacrifices kubwa sana.
Kama gani? Hebu saidia watu pale hivyo nje, saidia kina Jitabi, unasaidiwa?
Yeah, man. Mbaya sana.
Saidia watu huku nje.
Sacrifices ni a lot sana. Msee anaweza jinyima kitu, maybe kama tuseme partner wako labda tuseme alikuwa mgonjwa mahali, labda alikuwa anafaa kwenda hosi. Wewe ulikuwa na do, yes, unajua hii pesa ilikuwa ikusaidie mahali, na yeye alikuwa hana pesa. So si unajipiga tu unasema, acha nitoe tu hii pesa juu dem atakuwa msick. Asipoenda hosi pia hiyo ni noma. So unatoa unamtumia, akienda hosi ama unaweza mpeleka. Mimi nilikuwa nampeleka, akifika anatibiwa anamaliziwa. Nimefanya vitu mob, sio peke yake, a lot. And she can testify, hata akiona hii video anaweza testify.
Aha. We si wale wa eti I have a headache, nakwambia wa sa utadu sa utafanya.
Wanaume huko nje, act upon your lady, ndio huyu msichana asiende mtu mwingine tafadhali.
But now the big question, because me I feel sahi sisi tunaogopana, like men fear ladies and ladies fear men, and that's why it's taking so long for us to show each other love genuinely. So sijui na taking how long for you to like say huyu naye nitamwonyesha genuinely, 'cause mi naweza kuwa in a relationship alafu niseme I won't do this 'cause I'm not sure.
Hii topic ni kubwa.
Sana.
Once umepata dem, ni kama tuseme mimi nimepata beshte na nataka nijue huyu beshte anabehave aje. Si hata within a day ama 2 days, kama we ni msee mwenye unajua kusoma mtu akili, utajua huyu ana behave hivi na huyu abehave hivi. Mi huambianga wanaume siku hizi venye nilipata current, unajua siku hizi wanaonanga ni kama nimeanza kwenda vizuri. Kuna kitambo nilikuwa nalia sana. Lakini siku hizi wanaona niko sad, kuna wengine wanakuja kuniomba advice, wananiuliza, "Hey bro, ulifanyaje ukapata udem? Tuambie." Sasa mi huambianga watu choose rightly. Na siku hizi mi nilisema sitachukua dem eti kutoka juu sasa unaishi Nairobi, wewe unaishi side za tao, lazima utafute dem anatoka. Kwanza mademu wa tao ndo watakusumbua. These ladies will disturb your mind. My brothers and my brothers who are watching this video, please, nataka kuwapatia advice. Msitafute mademu wa city. Sawa, hata kama anatoka
Hivyo hivyo tu Jitabi ndo tunakaa hivi tu venye tuko.
Maji.
Aha.
wa city wako na wao. Hao wako na wao wenye wanajua wanaweza sumbua, lakini kama unajua wewe ni comrade kama mimi, tafadhali bro mwenye unaona hii video, usitafute demu wa city. Hao ma city girls, they are very very much hectic.
So watu waende ushago.
Si ati uende ushago tu ushago.
Ndo watu Wapi?
Eh,
Tupe location.
wewe unataka kwenda kutafuta boy huko?
Okay, mi sitafuti.
Na acha nipatie tu maboy just as an example. Unaweza kuwa unaishi Nairobi, alafu kuna dem yako unataka kutafuta dem, unaweza tafuta places kama tuseme, unaweza enda places kama Waitaiti huko huko unaweza pata dem. Enda Kimbo unaweza pata dem. Enda places fulani zinaitwa Matangi unaweza pata dem huko.
Kino.
Kino. Kumbe unajua hizi maeria. Hizo ndio chuom. Ukisema unataka kuja huko eti sana enda Doni kutafuta dem Doni ama Umo ama Lavington ama sijui wapi Kawangware, Githurai hapa. Bro, utaumia. Ama demu wanajua vitu mob. Tafuta dem mwenye utachanua. Sawa, wanaishi places si ushago na bado si city, iko hapo katikati, but
Na akichanuka.
akichanukaje?
Wewe ndio umesema tafuta dema
Usimchanue sana. Eh.
Mimi madem nitawaambia usikubali kukaa kwa giza. Know as much as you can. Usikue nisimalizie. Jitabi. Aha.
Maboy msifuate udem, mnadanganywa.
Mi nasema okay, mi siongelelei maboy 'cause I've never been one, but me ladies, I'll tell you, be woke, stay woke, because it's good to be informed. Usiseme eti wewe sasa utataka kujua vitu mob. Okay, sisemi vitu mob na wewe venye mnafikiria, but please be open to learning more. Sijui kuchanuka ni nini according to him, but usikue mdamb, usikue mdamb. Ili cause unajua mbona nasema hivyo? Cause a guy will come from this city anichukue mimi wa kutoka Kinoo. Nao sababu yeye anafikiria mimi sijachanuka, si ndio? Then aanze kutake advantage of me.
Hatujasema kitu kama hiyo. Shiko, unachukua hii kitu another corner na mimi nimeileta kona ingine.
Wewe unaongea from a boy's perspective, si ndio?
Yeah.
And I'm speaking from a girl's.
Ebu tusikie yako kwanza.
So mimi nasema hivi, mi siwezi wapea advice tafute dem fulani sehemu gani ama nini. We tafuta mse, lakini unajua mbona tunaongelelea kurush ni because we have learnt the hard way. Tulitake vitu like haraka sana. If I was patient enough to know this guy and if I was open enough to know like intentions zake, singe waste my 2 years in that relationship. So mi personally nitakwambia usikuwe na haraka ya kufall in love with someone. Usikuwe na haraka ya ku have a boyfriend. Usikuwe na haraka ya ku have a girlfriend. Usikuwe na haraka ya kuambia mbogi mi niko na mamaz.
Yeah, man.
Usikuwe na haraka, otherwise story itakuwa kaa hii yetu.
Hapo kwa mbogi ya kuambia mama hiyo, kwa mbogi hapo mi naweza enda na wewe. Keep it secret till it's confirmed. My people, tafadhali, hii kitu imefanyikia watu wengi. Unaanza kuweka, unaweka, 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 kumbe kuna jamaa anakusoma, anataka kujua social media yake. Unajua siku hizi social media ziko intelligent. Unachukua tu picha unaweka kwanza Facebook. Mike Zuckerberg ama ilishauzwa,
Bado yeye ndo ako nayo.
tafadhali toa hiyo feature.
Ya kufanya nini?
Mtu anachukua picha anaenda kuiweka Facebook, alafu Facebook ina recognize photo plus jina na kila detail ya huyo mtu.
Wala sikuwa.
Ikishakuja, it is easier for someone to go and look for that person. Naweza pata details rahisi hata nako Shiko, sasa ukinipea picha naingisha Facebook sahii. Ikisha scan inanipatia detail yako hadi place unaishi.
So unaona mbona most of us tunafichanga wase, mnatublame tukieka mikono, tukieka saa, tukieka uso alafu tunaekelea emoji msijue ni nani.
Lakini
Ati mnasema tunaeka Ruto status.
be proud of your people hata kama usituweke mkono.
Si tunaficha cause ya hiyo mbogi. Tutaeka. Hiyo nayo hatusamehei. Tutaweka mkono until we call you for the official wedding.
Yeah, man. Yeah, that is it.
Jitabi.
So we're winding up.
Hapana, hatujamaliza hii discussion.
Uh-huh.
Hii this a whole part 1 and part 2 because it's a huge topic. But nataka uniambie kuna hii issue aliraise ya people from a certain locality kwamba huyu hey, huyo wa huko atakucheza. We also have this narrative of ladies from sijui a certain part of the country kidogo hao ni moto.
One thing we need to know, people are not the same.
Sure.
Ladies are not the same. Men are not the same. And one thing about men is wako na ego fulani yenye wanasema kwamba I will not date this lady juu ako class ya juu, juu ako na pesa, juu anatoka Lavington Karen, Nataka mtu mwenye nataka kupenda mtu ambaye nitamchanua. What are you guys saying? Unapata wewe mwenyewe chali, wewe mwenyewe hujachanuka. What are you going to chanua that lady with? Mbona wewe, why can't you just humble yourself, upate wa Lavington akuchanue? Why is it that it is a must a man ndiye anataka kuchanua a woman? Why is it so? Then that is not love.
Insecurities.
That is not love. If you love someone, achana na mambo ya class, place anaishi, place anatoka, what he does, pesa ana earn, anavaliaje, amechanuka, ajachu.
Look for the inner beauty.
Man, chukua heart. Kama umepata wa Lavington, mama mkalishe chini, just tell her, sijui ABCDE. Can you just teach me? Unaweza nichanua? Thank you. Lakini wewe kuniambia director it you just want to go sijui wapi kwenda kino kutafuta binti ambaye you'll just bring up, that's sitasema mbaya, lakini that's shit.
That's Anyway, personally mi nitasema maybe it worked out for him. It may not work out for me.
Wapi?
Ati wapi?
Haikuwako kwa director.
Maybe it worked out for him, it may not work out for me. Mi chenye mi naweza sema tu, like ukipata msee, walai walai, najua nawapia hii advice alafu maybe siku moja nitakosa kuitake me personally. I know love is a funny thing. Nakwambia ukishapenda msee hata uonangi mahali ana, hata kama anakupeleka kwa shimo la mrafi, hauoni, you just follow blindly. But please, wacha senses zako zikuwe so much awake at that time. Take your time to learn that person. And when you like, when that, so whatever Jitabi is asking is, mbona mwanaume after like you're in a relationship with them, or you guys are in a relationship basically, after you guys have sex for the first time, now inakuwa the guy is like kind of distancing himself from you. Like una find alikuwa na kucall every day in the morning, all of a sudden hakucall.
Wana change
Sex for the first time.
Ina change everything.
na utuambie kweli.
Kuna we are two different types of men. Kuna men for lust na men for love.
Now generally. Just talk about generally men.
Talk about men.
Me, let me talk about myself kwanza.
No.
Oya, sawa.
Why talk about yourself? We talk about men and women.
Sawa, then let us talk about men.
Yeah.
Most men, wengi wao are very desperate. They are desperate for this, for lust.
For lust.
Unapata mwanaume labda ako na dem ama ana dem, amekuwa akipewa, ama kuna venye labda unajua, men sijui tuna una mwingine sijui tuna shida gani. They want to test. Unaona, kutest different.
Gani iko na maji tamu?
Sisi kwanza tuko na
Ndo una load.
mimi sijasema hiyo kitu ni Shiko. Unaona sisi tulipatiwa kasi fulani na hata iko kwa Bible.
Karibu niseme na Adam.
Hakuna mwanaume mwenye hawezi niambia eti sahii akona dem labda ako mahali, alafu kadem fulani mrembo tu, kitu imeiva, mali safi, apite tu kando yake. Hakuna mwanaume anaweza nidanganya eti hata angalia.
Including you.
We. Sawa, sawa, yes.
Si umesema hakuna, ama unataka kutuambia wewe ni lady?
Sawa. Sawa, we are men, we are humans, tusidanganyane.